Hello, karibu katika channel yetu ya Elimika. Katika video hii tutakueleza ni jinsi gani unaweza kupata PDF mbalimbali za mitihani zilizopostiwa katika website zenye matangazo ya OnClick. Hivyo kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe na kuwasha alama ya kengele ili kuweza kupata notification pale tutakapofanya update ya video yoyote inahusu ajira pamoja na elimu. Kama nilivyosema awali, video hii nitakuelekeza jinsi gani unaweza ukadownload PDF kutoka katika website za OnClick Ads. Naposema website zenye matangazo ya OnClick Ads ni zile website ambazo wameweka matangazo ya OnClick Ads. Na OnClick Ads tabia yake kubwa ni kwamba utakapogusa sehemu yoyote itakupeleka kwanza kwenye matangazo hayo, kisha utakaporudi kwa mara ya pili ndio unaweza ukapata access ya kile ambacho unakihitaji. Kwa wale ambao wana uzoefu wa kutumia application mbalimbali, tunaona kule kwamba ili kuweza kupata kusoma ama kuendelea mbele katika kipengele fulani inategemeana na aina ya app ambayo unaitumia katika simu yako. Kuna yale matangazo ya reward ads ambayo yatakuhitaji wewe uweze kuangalia ka video kafupi cha sekunde labda 30 ama 15 ili uweze kufanyaje kuweza kupata kilichopo ndani ya app. Sasa katika website kuna tangazo linaloitwa OnClick Ads. Uzuri wa website hii ya Elimu Chapu wameeleza hapo kwamba ili kupakua PDF ya mtihani wowote ule, somo lolote, wanasema kwamba utapaswa kwanza kugusa sehemu yoyote ili kufungua tangazo. Baada ya tangazo kufunguka, rudi nyuma, kisha gusa unachotaka kudownload kwa mara ya pili, kitafunguka ama kusoma material. Sasa ukurasa wetu tunaona una mitihani ya naita ni Lukman Special Exam Form 4 2025. Nataka kudownload mtihani wa maths hapa. Nitakapogusa kwa mara ya kwanza kama walivyoeleza, nitafungua ads kama tunavyoona tangazo. Nitarudi nyuma, nitagusa mara ya pili, hapo kwa hapo itataka nichague email mojawapo ili niendelee, kwa sababu ninatumia email nyingi katika simu yangu, ikiwa na maana nina Google account nyingi, kwa hiyo ikahitaji nichague mojawapo ili niendelee. Kwa hiyo kama wewe ikiwa unatumia moja, basi moja kwa moja ukibonyeza tu ile math itakuleta katika preview page kama hii. Utakapofika hapo uta preview, utaangalia mtihani umekamilika na kujiridhisha, kisha utabonyeza vidoti vitatu. Baada ya hapo utabonyeza hiyo alama ya download ama hapo kulipoandikwa download. Utakapobonyeza itaanza kudownload hiyo PDF. Inategemeana na features ya simu yako. Kwa upande wangu mimi imefunguka hivi, lakini kwa mwingine inaweza ikafunguka alafu hapa juu ndipo ukawa na hizo features za kudownload, yani hapa juu ndio ukakutana na kile kijalama cha kudownload, utakigusa ili kuweza kudownload hiyo PDF. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza uka access media mbalimbali katika website zenye matangazo ya OnClick. Mfano hapo BIOS tunaona hapo ni 2A, nikibonyeza itapeleka kwenye tangazo, nikirudi nyuma, nikibonyeza tena moja kwa moja itaniruhusu kuweza ku access PDF hii na kuidownload. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukadownload vitu mbalimbali katika website za namna kama hii. Mfano labda umeingia katika website ya music unataka kudownload ikakuletea matangazo, basi utarudi nyuma baada ya kufungua tangazo, kisha utaweza kupata kile ambacho unakikusudia.